Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili katika msimu huu wa pili wa simulizi ya Davina. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Derrick Ngesa akiwa anapatwa na mshtuko wa kwanza mara baada ya kujua kwamba eti Davina ndiye mtoto yule ambaye aliteseka sana miaka ya nyuma kwa ajili yake ili tu aishi, na akipata mshtuko mwingine wa pili kwamba eti baba yake mzazi mzee Robert Ngesa alikuwa ndio mshirika mkubwa wa Brigadia Jenerali Karanje katika maovu ambayo walikuwa wanafanya, huku katika upande wao Brigadia Karanje muda huu walikuwa njiani kuelekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lengo la kuelekea huko ilikuwa ni kwa ajili ya kazi moja tu, utekaji wa uwanja huo. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hii ni Davina episode ya pili katika msimu wa pili. Majira ya saa 3 kasoro dakika 1. Hama mali ya jeshi pamoja na msululu wa gari Land Cruiser Mkonga zilikuwa tayari zimefika Kipawa katika uwanja wa ndege. Ndani ya magari hayo kulikuwa na wanajeshi waliobeba silaha kali pamoja na mabomu mazito. Hakukuwa na njia yoyote ya kupita ndani ya uwanja wa ndege bila kupekuliwa, na tena kwa staili ya mtu mmoja baada ya mwingine kutoka ndani ya gari. Kwa sasa kuruhusu jambo kama hilo lipate kutokea ingemaanisha kwamba operation ya Brigadia Karanje ingekwama, na hawakutaka kabisa swala kama hilo lipate kutokea. Na ndio maana walianza kuweka bastora zao viwambo vya kuzuia sauti. Gari la tatu aina ya Hama mali ya jeshi ndimo alikuwepo Brigadia Jenerali Karanje pamoja na Mzee Ngesa. Hakikisheni mnafanya kimya kimya bila mtu yoyote kujua. Sawa sawa? Sawa mkuu. Brigadia Karanje alikuwa anatoa angalizo. Hakuwa anataka swala la uzembe liweze kutokea katika hatua hiyo ya kwanza kabisa ya kuingia, kwa sababu ingeharibu kila kitu. Walikuwa ni kama vile wametabiri, kwa sababu kitendo cha kukunja kulia kuingia katika lango la uwanja wa ndege walikumbana na msongamano mkubwa wa magari. Land Cruiser mkonge la mbele lilikuwa linaongozwa na Luteni Kevin Maugo. Alikuwa ni mwanajeshi aliyesifika kwa roho mbaya, na hiyo ilikuwa inaendana na matendo yake ya kinyama. Swala la kuwa binadamu kwake lilikuwa ni kawaida kabisa, kama vile kula ugali na samaki tu, na ndio maana walikuwa wamemweka katika mstari wa mbele ili kusudi asafishe njia. Magari yalikuwa yanazidi kusogea karibu zaidi. Luteni Kevin Mahugo alishuka na kisha kutembea mpaka kwa walinzi ambao walikuwa na bunduki begani. Walinzi hawa walikuwa wako doria. Mkuu vipi? Askari mmoja alisalimia hivyo, na ilikuwa ni mara baada ya kumuona Luteni Kevin Mahugo akiwa ndani ya jezi za kijeshi. Hakujua kabisa kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wake wa kuishi duniani. Luteni Kevin Mahugo hakuwa na sababu za kutumia silaha yoyote, kwa sababu kwake askari wawili kuwadhibiti ilikuwa ni kazi rahisi sana, kama kumsukuma mlevi mtaroni tu. Safi tu, naona mnaimarisha ulinzi hapa kama kawaida. Ndio, ni kweli kabisa mkuu, alikuwa anajibu vile huyo askari. Hakukuwa tena na muda wa kupiga stori. Luteni Kanali Mahugo alizunguka nyuma ya askari huyo, alipitisha mkono wake shingoni na kisha kumvutia kando. Kazi ilikuwa ni kukaza mkono tu, ambapo ilifanya askari huyo akose pumzi, na hiyo ilifanya mpaka ajambe na kutoa haja kubwa ndani ya suruali yake. Kabari ilikuwa ni nzito mno. Askari alikuwa anakoroma kama kondoo na huku alikuwa anapapatika kama kuku akijaribu kujitoa mikononi mwa mwanajeshi huyu, lakini hakuna chochote ambacho alikuwa amefanikiwa na hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kuona tukio hilo kwa sababu alikuwa kwenye giza. Alivyohakikisha kwamba shingo yake askari huyu ilikuwa imelegea, akaivunja pale pale. Sauti ya mlio kama mtu anavunja kijiti ndiyo ilisikika mara baada ya shingo ya askari huyo kuvunjwa. Marehemu huyu aliburuzwa mpaka kando kando ya majani, alihifadhiwa hapo hapo. Na kisha Luteni Maugo akamrudia askari mwingine ambaye huyu alikuwa anakagua magari ili kusudi apate kuingia katika uwanja wa ndege. Alivyoona kwamba gari yao Land Cruiser mkonge ndiyo ilikuwa nakaguliwa, pale pale sasa alichomoka na huku alikuwa na kisu mkononi, bila kuuliza chochote akachomeka juu ya shingo ya askari mmoja, akamvuta kando na kisha kuvunja shingo yake. Askari hawa ambao walikuwa getini maisha yao yaliishia hapo hapo, walikufa kimya kimya. Luteni Kanali Mahugo alichukua kitambaa na kisha kujifuta damu. Kazi nzuri. Tuendelee kusogea mbele sasa. Mwenzake alikuwa anampongeza vile. Magari yaliingia mpaka ndani ya uwanja wa ndege bila kugundulika. Kiufupi ni kwamba kama kuna mtu alikuwa anasafiri siku hiyo ya Jumanne, basi huenda ndio ungekuwa ni mwisho wake, kwa sababu wanajeshi hawa walikuwa na usongo wa kuua abiria wote na kuteka uwanja mzima wa ndege. Hapa sasa inabidi tuwasubiri hao waandishi wa habari. Nataka hii habari iruke live kabisa, Watanzania wote waone kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Nataka nchi itingishike siku ya leo. Ni lazima kabisa Rais Benjamin atafuata kile ambacho mimi nahitaji. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo Robert Ngesa alikuwa anazungumza, na huku alikuwa anayabana meno yake kwa hasira. Simu ikaruka pale pale ili kusudi kuuliza mchakato wa waandishi wa habari umefikia wapi. Tuko njiani tunakuja katika eneo la tukio mkuu. Fanyeni haraka basi kabla ndege hazijaanza kuruka. Sawa mkuu, tunakuja. Upande wa pili alikuwa anajibu vile. Lisaa moja baadaye Pajero tatu zilikuwa nje ya uwanja wa ndege. Waandishi wa habari mbalimbali kutoka kwenye vyombo tofauti tofauti vya TV wakiwa pamoja na mitambo yao pia walikuwa tayari wamewasili, na huku walikuwa mateka. Na hivyo kilichobaki ilikuwa ni hawa wanajeshi kuanzisha tu ambush. Mipango yote ilikuwa imepangwa vizuri kabisa na ilikuwa imepangwa kwa umakini wa hali ya juu kabisa. Tukielekea upande wa pili tena, Bwana Ngesa alikuwa anaingia jijini Dar es Salaam saa 6 za mchana. Aliendesha gari kwa mwendo usiokuwa wa kawaida. Mara nyingi alikuwa anasimamisha na askari wa usalama barabarani, na kilichokuwa kinamsaidia yeye na kusema kwamba alikuwa ni mtu wa usalama wa taifa na alikuwa na dharura, na ndio maana alikuwa anaendesha gari kwa kasi namna kama hiyo. Kwa sasa walikuwa wanamruhusu kwa sababu alikuwa anampigia simu pia Dastan Kioba. Na hata alipofika Kibaha alipigwa mkono na askari wa barabarani kutokana na kwamba mwendo wake ulikuwa ni mkubwa na ulikuwa unahatarisha abiria wake pamoja na wavuka barabara. Kibaha hakusimama. Kwa sasa hiyo ilifanya askari wapige simu Mbezi Mwisho ili kusudi akamatwe. Kufika Mbezi Mwisho alipigwa mkono. Ilikuwa ni kidogo tu watukane matrafiki wa barabarani ambao walikuwa wanampotezea tu muda. Isingekuwa Jenifa basi siku hiyo zingepigwa ngumi kabisa barabarani. Jenifa alipigiwa simu na kisha alimkingia kifua. Ngesa alivyofika Kariakoo, msongamano wa magari ulimuudhi kweli kweli. Akaamua sasa kutanua tu pembeni. Ngesa, taratibu basi, kuna watoto wanavuka hapo mbele barabarani. Huone kwamba kuna kivuko hapo mbele. Hansi alikuwa anamwambia vile rafiki yake Ngesa kwa sababu alikuwa amejuta hata kukaa mbele. Muda wote roho yake ilikuwa mkononi, na wakati mwingine alikuwa anahisi kichefuchefu cha kutapika kutokana na mwendo kuwa mkubwa. Tangu Bwana Hansi amezaliwa katika dunia hii, alikuwa hajawahi kabisa kukimbizwa namna kama hiyo. Kwa sasa hiyo ilimfanya mpaka kichwa chake kimuume siku hiyo. Mawazo ya Bwana Ngesa muda wote yalikuwa kwa Jenifa tu, ambaye huyu alikuwa amemwambia kwamba eti baba yake mzazi alikuwa anahusika. Zilikuwa ni habari ambazo kusema kweli kabisa zilikuwa zimemstua mno. Alikuwa anatamani kufika Dar es Salaam mapema ili kusudi apate taarifa kamili. Kwa sasa mara baada ya kufika na kupaki gari, alichomoa mkanda na kisha kuingia ndani ya jengo hilo kubwa la usalama wa taifa. Akazama ndani ya lifti na kisha kubonyeza nambari 12. Lifti ikaanza kupanda juu. Ilivyofika ikapiga mlio wa kufunguka. Ngesa alianza kutembea haraka haraka mpaka mezani kwa Jenifa. Pole sana kwa safari Ngesa. Naomba niambie, Brigedia Karanje yuko wapi? Alikuwa anauliza pale swali Ngesa bila hata kujibu salamu ambayo alikuwa amempatia Jenifa. Ni kama nilivyokuambia tu kwenye simu Ngesa kwamba baba yako mzazi amehusika na ndiyo mtu wa karibu sana na Brigedia Karanje.
Baba yangu alishafariki miaka mingi iliyopita Jennifer. Sio kweli kabisa hicho ambacho nazungumza. Kwa hivyo nakuomba sana usicheze na akili yangu tafadhali. Lakini Ngesa, ni kweli kabisa hiki ambacho mimi nakwambia. Baba yako alivyofariki hukuona kabisa mwili wake Ngesa. Nina uhakika sana na hilo. Walisema kwamba eti aliteketea na moto. Haikuwa ni kweli kabisa. Hebu tazama hizi picha hapa Ngesa. Na huu ni mwaka 1997. Na hapa ni Pakistani. Alikuwa anazungumza pale Jennifer mara baada ya kugundua kwamba baba yake na Ngesa bado alikuwa hai na hakufa kwa moto kama ambavyo taarifa zilitokea miaka mingi iliyopita. Ilibidi sasa achambue kila kitu na tena kwa makini ili kusudi aweze kumshawishi Ngesa ambaye alikuwa ni mtata mno. Kila kitu Jennifer alikiweka wazi, taarifa zote zilikuwa wazi mpaka baba yake mzee Ngesa alipokuwa anaingia nchini Kenya. Na kama hiyo haitoshi, aliweka mpaka kinasa sauti na Ngesa alimsikia baba yake mzazi alikuwa anazungumza na Brigedia Karanje. Hapo ndipo sasa bwana Ngesa alichoka mwili pamoja na akili. Hakuwa anaamini kabisa jinsi mambo yalivyokuwa yanakwenda. Ngesa, mimi najua wazi kabisa kwamba utaweza kujua ni wapi baba yako alipo. No, hapana. Ni kwa nini anafanya kama hivi baba? Mtafute kwanza baba yako Ngesa, ndio utajua ni kwa nini anafanya kama hivi. Alikuwa anazungumza pale Jennifer. Ngesa alipatwa na hasira za waziwazi kabisa. Alipiga meza kwa nguvu na kisha kuweka kichwa chake mezani. Naomba nitafutie jina la Harrison Ngesa, tafadhali sana. Ngesa alikuwa anazungumza baada kumwelekezea Jennifer. Na huyo Harrison ndo nani Ngesa? Ni mdogo wangu. Yeye ndio anaweza kujua baba yuko wapi. Alikuwa na mahusiano mazuri sana na baba miaka ya nyuma. Sawa, Jennifer alijibu vile tu na kisha aliingia kwenye mitambo yake kama kawaida. Alipiga simu katika mitandao yote ya simu. Na kutokana na taratibu za nchi ya Tanzania, ilikuwa huwezi kabisa kutumia laini ya simu bila kusajili. Kwa sasa hiyo ilifanya kuwa rahisi kumsaka mtu dakika yoyote ile. Jina la Harrison Ngesa likaanza kusakwa mara moja. Mitandao yote ilisaka jina hilo. Lakini cha ajabu yaligongana majina zaidi ya matano. Na huku kulikuwa na picha tofauti tofauti katika vitambulisho. Ngesa, katika hizi picha hapa mdogo wako Harrison ndio yupi? Alikuwa anauliza pale swali Jennifer. Ngesa aligeuziwa kompyuta na kisha kuanza kuitafuta sura ya mdogo wake ambaye takriban miaka karibia 15 sasa walikuwa hawajawahi kabisa kufanya mawasiliano. Ngesa aliyatupa macho yake kwa umakini sana. Alikuwa anaangalia sura moja baada ya nyingine. Harrison ni huyu hapa. Hatimaye sasa Ngesa alizungumza pale huku alikuwa anaweka kidole katika picha moja. Pale pale sasa Jennifer alipiga simu makao makuu ya TCRA na kisha kutuma namba za Harrison Ngesa ili kusudi wapate kujua ni minara gani anapatikana muda huu. Ndani ya dakika 15 majibu yalikuwa yamesharejea. Inaonyesha kwamba yuko hapa hapa Dar es Salaam. Minara inasoma yuko Mbezi kwa Msuguri pamoja na Mikocheni. Hizo ndizo sehemu zake ambazo huwa anapenda sana kuwepo. Hizo ndizo taarifa ambazo mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ndio walikuwa wanampatia Jennifer. Sawa, naomba nipatie nambari zake nimpigie. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Kumpata Harrison kulimaanisha kwamba watajua ni wapi alipo mzee Robert Ngesa, ambaye angesema pia ni wapi anapatikana Brigadia Jenerali Karanje. Pale pale Ngesa alipiga simu na kisha kuweka loudspeaker. Simu ilianza kuita katika upande wa pili kumaanisha kwamba namba ya Harrison Ngesa ilikuwa hewani. Kila mtu alikuwa kimya tu kusikilizia kile ambacho kinaongelewa upande wa pili. Halo, nani mwenzangu? Harrison aliuliza pale swali upande wa pili mara baada ya kupokea simu. Harrison, mimi ni kaka yako Derek. Derek Ngesa. Mungu wangu. Derek, vipi, uko wapi na ulikuwa wapi miaka yote kaka? Nipo Derek. Nahitaji sana kuzungumza na wewe tafadhali sana. Uko wapi kwa sasa? Kwa sasa hivi niko Mbeya brother, lakini wiki ijayo naamini kabisa kwamba nitakuwa Dar es Salaam.
Alikuwa anazungumza vile Harrison kutoka upande wa pili wa simu. Ngesa alimwangalia Jennifer ambaye huyu alitingisha kichwa kushoto na kulia kumaanisha kwamba Harrison alikuwa ni muongo. Hakuwa mbea kama ambavyo alikuwa anazungumza. Mnara ulikuwa anasoma kwamba yuko Yombo Vituka kwa kina Amani Kigoe hapa hapa Dar es Salaam. Hii ndio nambari yangu mdogo wangu, sawa? Vipi lakini brother, ulikuwa unahitaji kitu gani? Maana ni muda mrefu sana sijaonana na wewe, na nilivyosikia kwamba uko hai nilishangaa sana kusema kweli, kwa sababu tulikutafuta kwa muda mrefu sana Derek. Alikuwa anazungumza pale Harrison mfululizo kutoka upande wa pili. Wewe ukirejea Dar es Salaam tu niambie, sawa? Basi sawa kaka Derek, nitakujulisha mara moja. Harrison alikuwa anajibu vile upande wa pili wa simu na kisha simu ilikatwa. Na kuna kitu bwana Derek Ngesa alijifunza kutoka kwa mdogo wake Harrison. Alijua kabisa kwamba hakuwa ni mkweli kwa kile ambacho alikuwa anazungumza, na inawezekana wazi kabisa kwamba kuna mambo mengi sana alikuwa anayajua. Jennifer, naomba niambie Harrison yuko wapi sasa hivi? Alikuwa anauliza vile swali bwana Derek Ngesa. Jambo hilo lilikuwa ni rahisi sana kulijua. Usalama wa taifa hawakuwa ni watu wa mchezo kabisa. Pale pale namba ya Harrison Ngesa ikaingizwa katika mtandao maalum wa kusaka watu. Akawa sasa anaonekana yuko katika maeneo ya Yombo Vituka. Kidude chekundu kilianza kusogea taratibu na baadaye kilisimama katika maeneo ya Tazara Mchicha. Nashukuru sana Jennifer. Nataka kumtafuta Harrison. Najua wazi kabisa kwamba atakuwa anajua mambo mengi kuhusu baba. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Alivyotaka kusimama alikumbana na Davina ambaye huyu alikuwa katika hali ya hasira. Macho yalikuwa mekundu sana Davina. Swali lake lilikuwa ni moja tu. Brigedia Karanja alikuwa wapi? Ndilo swali ambalo muda wote Davina alikuwa anauliza. Jambo hilo kusema kweli kabisa likamfanya Ngesa amwombe waongozane mpaka nje, ambapo huko waliingia ndani ya gari na safari ya kuelekea Tazara kwa bwana Harrison Ngesa ilianza mara moja. Ndio tunafuata Brigedia Karanja au? Davina alikuwa anauliza vile swali. Hapana. Hatumfuati Brigedia Karanja. Tunakwenda wapi sasa Ngesa? Kuna mtu ambaye tunamfuata, huyo ndio atatuambia Brigedia Karanja yuko wapi. Ni wapi? Ni katika maeneo ya Tazara kule. Alikuwa anazungumza pale Ngesa, na tayari alikuwa ameshaingia barabarani, macho yake alikuwa mbele tu. Pale pale sasa simu yake ilianza kuita. Alivyopokea alipewa taarifa kuhusu Harrison. Ngesa, Harrison anaendesha gari aina ya Pajero SMG 3216. Bado naona amesimama Tazara hapo hapo. Sawa. Utaendelea kuniambia zaidi Jennifer, sawa sawa? Sawa, usijali kabisa Ngesa. Alikuwa anajibu vile Jennifer kutoka upande wa pili wa simu. Uhakika huo ulifanya azidi kunyosha mguu zaidi bwana Ngesa, na dakika kama 25 baadaye alikuwa katika mitaa ya Tazara. Hapo sasa alikuwa anahitaji kujua ni wapi Harrison Ngesa alipo mara baada ya kumpigia simu Jennifer. Ngesa kwa sasa anaonekana kwamba yuko Buguruni sokoni. Yuko katika baa inaitwa Sewa. Sawa Jennifer, nashukuru. Ngesa alikuwa anajibu vile kisha kukata simu, na badala ya kunyosha barabara alikunja kulia. Alipita maeneo ya Buguruni Chama na kisha kukunja tena kona. Huko aliingia barabara ya sokoni na kisha kupunguza mwendo zaidi, na alikuwa anazidi kuangalia huko na kule tu. Kwa mbali akaliona gari aina ya Pajero SMG 3216 ilikuwa imepaki katika baa hiyo ambayo inasifika mno kwa wanawake wanaojiuza. Nisubiri hapa mara moja Davina. Hapana Ngesa, twende wote. Davina alikataa kabisa kumsubiria pale bwana Ngesa. Ilibidi sasa washuke wote kwenye gari. Ngesa akaingia kwenye baa ya Sewa na kisha kukaa siti ya mwisho kabisa pamoja na Davina. Wakawa sasa wanaangalia huko na kule, wakamwona bwana Harrison alikuwa amesimama na mwanamke aliyevaa kingo kifupi. Picha iliyokuwa inaonyesha pale ni kwamba huyo mwanamke alikuwa anajiuza, japokuwa ulikuwa ni mchana kweupe kabisa. Davina, naambie Ngesa, mtu mwenyewe ni yule pale mbele pale. Naomba fanya kila kitu ambacho najua ili kusudi tuondoke naye hapa bila mtu yoyote kujua. Sawa, usijali Ngesa, alikuwa anajibu vile Davina. Alivyotaka kusimama Ngesa akamzuia, akamvuta karibu na kisha kushika shati lake ambalo alikata vifungo viwili vya juu. Maziwa yake Davina yakawa nusu yapo nje kabisa. Unaweza kwenda sasa, alikuwa anazungumza vile Ngesa. Davina alitembea kwa mikogo mpaka pale ambapo aliposimama Harrison. Akamshika shingoni kimaaba. Nimekupenda sana jamani, we mkaka, njoo huku basi. Alikuwa anazungumza vile Davina kwa sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Harrison alihisi kupagawa kwa sababu mkono wa Davina ulikuwa umeshuka mpaka sehemu zake za siri. Akawa sasa hana kauli tena. Akili yake ikahama na kumwacha yule mwanamke ambaye alikuwa anataka kumnunua. Vipi sasa mrembo, tunaelekea wapi? Harrison alipata kigugumizi cha ghafla hata kuuliza swali, kwa sababu Davina alikuwa anaendelea tu kupapasa zipu yake. Njoo bwana baby, mbona kama hujiamini? Davina alikuwa anazidi kuzungumza vile kimahaba kumchanganya bwana Harrison, na alikuwa anarembua usoni na huku alikuwa anatoka na Harrison nje kabisa. Pale pale sasa bwana Ngesa alitokea kwa nyuma na kisha kumpiga na kitako cha bastora kichwani. Harrison alidondoka kama gunia la mpunga, wakambeba na kisha kumwingiza ndani ya gari na kuondoka naye. Mara baada ya muda kidogo kupita kwa mbali, bwana Harrison alianza kuhisi maumivu kichwani. Kumbukumbu zilikuwa zinakuja na kupotea mithili ya saa mbovu. Akiwa bado amefumba macho akajaribu kukusanya matukio. Ndipo sasa alipokumbuka mara ya mwisho alikuwa katika baa ya Sewa katika maeneo ya Buguruni. Alikuwa anataka kununua dada poa. Mara ghafla akapigwa na kitu kizito kichwani. Mpaka hapo alipojaribu kukumbuka ni kitu gani ambacho kiliendelea, alishindwa kabisa kukumbuka. Akajaribu kunyanyua mkono wake, lakini ikashirikana pia. Hapo ndipo alipofumba macho yake na kugundua kwamba yuko juu ya kiti na alikuwa amefungwa kamba miguuni na mikononi pia. Mbele yake aliona kulikuwa na meza na juu yake kulikuwa na vitu vya kutisha mno kama vile kisu, lakini pia kulikuwa na mikasi na mifuko ya nailoni. Na hiyo ilimfanya Harrison aogope kweli kweli, kwa sababu alikuwa ndani ya chumba kidogo sana na kulikuwa na dirisha moja tu lililoko juu kama choo. Mlango uliokuwa mbele yake hatimaye sasa ulifunguliwa. Akaingia mwanamke mmoja ambaye huyu alimkumbuka vizuri kabisa mara ya mwisho alimuona wapi. Alikumbuka vizuri kabisa kwamba alikuwa naye katika baa ya Sewa. We malaya, unataka kitu gani? Hebu nifungulie upesi hapa. Harrison alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli. Mara baada ya kumuona Davina ndio alikuwa anaingia. Akatulia kidogo mara baada ya kuona mwanamume alikuwa anaingia pia. Sura hiyo ilimfanya aanze kutetemeka ndani kwa ndani. Alikuwa ni kaka yake toka ntoke, Derrick Ngesa. Maswali ambayo Harrison alikuwa anajiuliza kichwani mwake hayakuwa na majibu kabisa, kwa sababu mara ya mwisho anakumbuka vizuri kwamba alimdanganya kuwa yuko mkoani Mbeya. Ngesa hakuzungumza kitu. Alipita moja kwa moja kwenye meza ambayo ilikuwa na silaha za kutisha. Nimeamua kukufuata huku huku Mbeya, mdogo wangu. Nimeamua kukufuata huku huku Mbeya, mdogo wangu. Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa kejeli, lakini hakuonyesha hata kucheka. Macho yake yalikuwa mekundu kabisa kwa hasira, na huku alikuwa anamtazama mdogo wake Harrison. Derrick, baba yuko wapi? Kabla hata Harrison hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, Ngesa akamkatisha pale pale. Unamuulizia baba Derrick? Baba si alishafariki miaka mingi iliyopita Derrick, kwani ulikuwa hujui? Harrison, nakuuliza swali kwa mara ya pili. Baba yuko wapi? Baba alifariki kwenye ajali ya moto Derrick. Mbona sasa nakuwa sikuelewi maswali ambayo unauliza Derrick? Umeanza kuchanganyikiwa akili ama? Hebu naomba nifungulie bwana, mimi niondoke zangu, usinikumbushe machungu. Harrison, Na kuuliza swali hili kwa mara ya mwisho kabisa. Baba mzee Robert Ngesa yuko wapi? Alikuwa anauliza vile swali Ngesa. Mimi hata sijui unazungumzia kitu gani Derek. Naomba niambie baba alipo ni wapi? Ili kusudi uokoe mamia ya watu ambao wanakufa kila siku na hawana hatia kabisa. Baba yuko wapi? Swali hilo aliuliza tena Ngesa kwa mara nyingine tena. Na alikuwa anauliza na huku alikuwa anapaza sauti ya ukali sana. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechoka kuuliza swali moja mara kwa mara, na kile ambacho alikuwa anahitaji ni kupewa jibu tu basi. Pale pale sasa Bwana Ngesa akanyanyua mfuko wa nailoni, akauvalisha usoni mdogo wake Harrison na kubana kwa nguvu. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba ni lazima Harrison mara baada ya sekunde 5 atakosa hewa ya oksijeni na kuanza kupata shida. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kweli. Sekunde kama 5 ama 6 baadaye, Harrison alianza kutikishika miguu yake huku akiwa anatetemeka. Alikuwa anajaribu kutafuta hewa, lakini Ngesa aliendelea kuzuia mfuko zaidi. Mara baada ya sekunde 60 nzima, yani dakika moja, ndipo alipotoa. Na hiyo ilimfanya Harrison akohoe kwa nguvu mno na kuanza kuvuta hewa kwa pupa. Na kuuliza swali Harrison, baba yuko wapi? La sivyo nitakumaliza kabisa, sintojali kama wewe ni mdogo wangu. Baba yuko wapi? Derek, kwa nini sasa unanitesa? Niamini mimi Harrison kwamba hapa bado sijaanza. Baba yuko wapi? Mimi sijui ameshakufa. Alikuwa anajibu vile Harrison. Mfuko ukawekwa tena usoni. Safari hii Ngesa hakutoa mpaka dakika moja nzima na sekunde 30 zilipoisha. Mfuko ulipotolewa Harrison hakuwa na nguvu tena. Alibaki alikuwa na hema kama dume la ng'ombe lililokimbia kilomita 100. Davina alikuwa pembeni anashuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa hajawahi kabisa kumwona Ngesa akiwa katika hali ya hasira kama hiyo. Na kilichokuwa kinamshangaza zaidi ni kwamba alikuwa anamtesa mdogo wake wa tumbo mmoja kabisa. Baba yuko wapi? Na kuuliza swali Harrison. Hilo ndilo lilikuwa ni swali ambalo Ngesa alikuwa anauliza muda wote, na huku alikuwa anazunguka na mfuko wa nailoni. Derek. Baba alikufa Derek. Harrison, nakwambia ukweli kabisa kwamba nitakuua. Nakwambia ukweli kwamba nitakuua kama hutoniambia baba yuko wapi. Baba yuko wapi? Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli, na ni kweli kabisa hakuwa anatania, kwa sababu alisogea karibu na kutaka kumvisha tena mfuko kwa mara ya tatu. Nataja Derek na baba yuko wapi? Na kuuliza Derek, la baba yuko wapi? Na kuuliza swali Harrison, nitakuwa nakwambia kweli kabisa, mateso yatazidi, hayatoisha mpaka unakufa. Derek, baba hakufa Derek. Yupo hai ndio baba, najua yuko hai, nataka kujua yuko wapi. Kusema ukweli kabisa Derek, mimi sijui baba. Ngesa akataka kumvisha mfuko Harrison kwa mara nyingine pale pale. Derek, subiri, nataja baba aliposema baba yuko wapi? Derek, sasa hivi baba atakuwa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndio walipanga kuna kitu gani uwanja wa ndege? Anapanga kulipua na kuwaua watu pale Derek. Mtafute Brigadia Karanje, yeye ndio anajua kila kitu. Harrison alikuwa anazungumza vile. Ngesa akamtazama Davina. Alivyoangalia saa yake ya mkononi, aliona kwamba tayari ilikuwa ni saa 4 kasoro dakika 5 za usiku. Kama watachelewa kufika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi mambo huku yatakuwa ni mabaya. Tukielekea tena upande wa pili, huko tunakuta kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea.
Mama, kusema kweli kabisa sijui kabisa nakupatia zawadi gani, lakini nitakaporejea tu hapa nitakuja na kitu special kwa ajili yako. Usijali kabisa mwanangu Josephat, sawa? Ukifika huko wewe soma tu kwa bidii, kwa sababu wewe ndiye mtoto wa kiume ambaye mimi kama mzazi wako nakutegemea. Usijali kabisa mama, nitafanya hivyo. Yaani dada zako wote kweli wameng'ang'ania ili kusudi kukusindikiza mwanangu. Wacha kwanza tupige selfie mama, niwatumie akina Tizo na Devi kwamba naenda Marekani leo. Na wewe una sifa sana mwanangu wewe. Endesha gari bwana. Lazima niwe na sifa mama, kwa sababu tulivyohangaika kupata visa sio mchezo kabisa. Sawa mwanangu, basi tuwahi. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa Josephat Masangula. Ilikuwa ni mara baada ya safari yake ya kuelekea nchini Marekani kuwadia, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya ndoto yake kubwa sana katika maisha yake. Ilikuwa ni familia tu ya kawaida, na siku hiyo wote walikuwa ndani ya gari kumsindikiza Josephat kuelekea huko Marekani. Ilikuwa ni tayari saa 4 kasoro dakika 20 usiku. Familia hii hawakujua kabisa kwamba siku hiyo ndio walikuwa wanakwenda kukifuata kifo chao wenyewe katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kama wangekuwa na uwezo huo na kama wangekuwa na uwezo wa kujua hilo, basi naamini kabisa wangegairisha safari. Josephat Masangula ndio alikuwa nyuma ya usukani anaendesha, na kushoto alikuwa amekaa mama yake mzazi, na nyuma walikuwa wamekaa dada zake Josephine pamoja na Juliet, na kila mtu alikuwa ni mwenye furaha iliyozidi kipimo. Ndege inaondoka saa ngapi mwanangu? Ni saa 6 kamili usiku mama. Na kumbe bado tuko ndani ya muda. Mama alikuwa anazungumza vile. Walivyovuka mataa ya Tazara wakazidi kusonga mbele zaidi, na mpaka wanaingia katika lango la uwanjani kulikuwa hakuna kabisa kizuizi, na hiyo ilikuwa ni tofauti na siku nyingine zote ambazo walinzi huwa wanakagua magari. Walivyofika waliona magari ya jeshi. Walivyofika waliona kulikuwa na magari ya jeshi, lakini walipuuza tu na kisha kuanza kushuka kuingia ndani, ambapo walijumuika na watu wengine ambao walikuwa na safiri, ambao walikuwa wamekaa juu ya benchi kusubiria shirika la ndege la KLM ili kusudi safari ya kuelekea Marekani ianze. Njooni basi jamani, Juliet pamoja na Josephine. Nitakuwa siwaletei zawadi kutoka Marekani. Njooni tupige selfie bwana, halafu nitaposti Facebook pamoja na Instagram. Na mademu zako sasa watakoma. Na ni lazima Neema arudi. Si alikuwa anakatae? Subiri sasa nimuonyeshe kwamba mimi ndio naelekea Marekani. Tuweke Snapchat sasa hivi. Alikuwa anazungumza na Josephat kwa sauti ambayo ilikuwa na furaha kubwa. Hakujua kabisa kwamba siku hiyo ingekuwa ni machozi na damu kwao. Ghafla wakaona haisi mbili zilikuwa zimefika na kisha kusimama nje. Wakashuka wanajeshi watatu na huku walikuwa na mitutu ya bunduki. Na gari la pili walishuka wanajeshi wengine na huku walikuwa na watu wengine wanane. Mikononi walikuwa wameshikilia kamera pamoja na vipaza sauti. Hapa katika uwanja wa ndege kuna kitu kilikuwa kinakwenda kutokea. Majira ya saa 4 kamili za usiku ndio muda ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kweli kweli na Brigadier Jenerali Karanja pamoja na Robert Ngesa. Waandishi wa habari walikuwa tayari wamefika na huku walikuwa mateka, na kundi la wanajeshi lilikuwa linazidi kumiminika pale uwanja wa ndege. Kabla ya kufanya kitu chochote, wakauweka uwanja huo katikati, kumaanisha kwamba hakuna mtu kutoka wala kuingia. Wanajeshi walijipanga kuanzia nje ya uwanja, yani langoni kabisa, mpaka ndani ya uwanja. Kila kitu kilikuwa sawa kabisa. Pale pale sasa Brigadia Karanja akasimama na kisha kupiga risasi tatu hewani. Askari wa usalama walivyotaka kuleta shida, wote walimiminiwa risasi wakadondoka chini kama kuku wenye vifadulo. Tayari hofu ilikuwa imeanza kutanda kwa wasafiri waliokuwa ndani ya uwanja. Wengine walikuwa wanataka kukimbia, lakini walipigwa risasi za migongo wakadondoka na kumalizwa na risasi pale pale, wakapoteza maisha hadharani kabisa. Wote laleni chini, wote laleni chini. Hiyo ilikuwa ni sauti kutokea kwenye spika za pale uwanjani ili kwenda kuenea katika uwanja mzima. Nasema hivi, kama mkitaka kutoka salama humu, nyote laleni chini na kisha mkae kimya. Sauti hiyo kutoka kwenye spika za uwanjani ilikuwa inazidi kuzungumza vile.
Kusema ukweli kabisa, ilikuwa ni hofu isiyokuwa ya kawaida. Ilikuwa ni hofu ya kifo ndiyo ambayo ilikuwa imetanda kwa kila mtu. Waliojuta zaidi ni wale ambao walikuwa na wasindikiza ndugu zao katika safari, na kila mtu alikuwa na sali sala yake ya mwisho ili kusudi Mungu amuokoe katika kifo. Wewe hapo, simama juu. Brigadia Karanja alinyosha kidole chake na kikamfuata mwanamke mrembo ambaye huyo alikuwa amelala kifudifudi. Wewe mwanamke uliyevaa shati jeusi, njoo hapa haraka. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Brigadia Jenerali Karanja. Maskini ya Mungu, mwanamke huyu alikuwa ni mama yake mzazi na Josephat Masangula. Furaha yake ya mtoto wake kwenda kusoma nchini Marekani ilibadilika ghafla na kuwa kilio. Alisimamishwa mbele ya Brigadia Karanja. Amri ikatoka kwamba kamera zote ziwekwe sawa kwa ajili ya kazi. Mitambo kweli kabisa ilianza kufungwa. Ndani ya dakika mbili tu kila kitu kilikuwa kinaonekana Tanzania nzima live. Hii ni kwa ajili yako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lesi Benjamin. Damu hizi zote ziko katika mikono yako na yote umeyataka wewe. Brigadia Jenerali Karanja alikuwa ameshika bastola mkononi na huku alikuwa anazungumza kupitia kipaza sauti, na kila mtu aliyekuwa amewasha televisheni alikuwa anamuona live kabisa vile ambavyo alikuwa anazungumza. Na kuna watu wakiwa majumbani walikuwa na hisi labda kilikuwa ni kipindi tu kilikuwa kinarushwa, ama pengine ilikuwa ni sinema tu inarushwa ya kijasusi, na kumbe mambo yalikuwa kweli kabisa yanatokea huko Dar es Salaam. Piga magoti chini. Alikuwa anazungumza vile Brigadia Karanja kumwelekezea huyo mwanamke. Ni kweli kabisa mwanamke alipiga magoti mbele ya kamera, na huku Brigadia Karanja akiwa anaweka bastola kichwani mwa mwanamke huyo ambaye alikuwa analia machozi ya uchungu ahurumiwe. Risasi moja tu ya kichwa ilipigwa, damu zikaruka pale pale. Mama akadondoka chini, ubongo wote ulikuwa nje. Kusema ukweli kabisa, lilikuwa ni tukio la kutisha kupita kawaida ambalo halijawahi kabisa kutokea katika historia ya nchi ya Tanzania, nchi ambayo inasifika kwa amani na watu wapole duniani kote. Lakini leo mambo ya kutisha kama haya yalikuwa yanatokea. Wewe mzee hapo, sogea hapa. Babu mmoja aliyekuwa na mvi nyingi kichwani akaitwa kama hivyo, na yeye alipigwa risasi ya kichwa pale pale. Na ghafla simu yake Brigadia Jenerali Karanja ilianza kuita. Simu hiyo ilimshtua sana wakati yupo katika operesheni yake ya kuwaua watu. Ilikuwa ni namba ambayo hakujua kabisa ilikuwa ni namba ya nani, lakini alijua kabisa kwamba ni lazima huyo mtu atakuwa ni miongoni tu mwa watu wake, kwa sababu nambari hiyo huwa inapigwa na watu wenye dharura tu basi. Nani nazungumza? Unazungumza na Davina. Upande wa pili wa simu ulisikika vile. Brigadia Jenerali Karanja ilibidi asogee pembeni kidogo. Davina, uko wapi? Hapa nilipo nimetoroka usalama wa taifa mkuu. Wewe uko wapi? Safi sana Davina. Njoo hapa uwanja wa ndege tufanye kazi pamoja. Uko na nani? Niko peke yangu, lakini pia niko na zawadi yako ya mtu ambaye alikuwa anakuinda kwa muda mrefu. Nani huyo mtu? Derrick Ngesa. Safi sana Davina. Mlete hapa uwanja wa ndege. Alikuwa anazungumza vile Brigadia Jenerali Karanja, na huku alikuwa anatabasamu na kumwangalia Robert Ngesa ambaye alikuwa pembeni kidogo. Alikuwa anaamini kabisa kwamba habari za Ngesa kuletwa hapo zingemfurahisha na yeye pia. Davina aliyakata simu na huku alikuwa amebana meno yake kwa hasira. Isingekuwa kujikaza tu na kuigiza kuzungumza vizuri kama vile, basi angemtukana hata matusi Brigadia Karanja kwenye simu. Pembeni yake Davina alikuwepo Ngesa, na ilikuwa ni lazima watumie akili kuingia katika uwanja wa ndege, na ndio maana walikuwa wamepanga njama za kimafia kama hizo. Jambo hilo lilikuwa ni hatari sana kwao, kama tu Brigadia Karanja angejua mchezo huo. Lakini sasa walikuwa wanatakiwa kuwa makini sana katika kila hatua ambayo walikuwa wanapiga. Kwa hivyo hapa tunafanyaje Ngesa? Alikuwa anauliza pale swali Davina. Hapa inabidi tucheze huu mchezo vizuri kabisa Davina, bila kukosea step, kwa sababu naamini kabisa kwamba hii ndio nafasi yetu ya mwisho, na kama Tutakosea tu hapa, wote tunaweza kufa. Ngesa alikuwa anazungumza bila kisha kutoa bastora na kuikoki. Chukua bastora. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Davina akajua kitu gani ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika. Akamwangalia Ngesa na kisha alishika bastora vizuri. Davina akajipiga risasi ya mkono na damu zilikuwa zinamtoka. Alipiga kelele za maumivu makali ambayo alikuwa anapitia. Akachana na nguo yake kidogo ili kusudi kuweka uhalisia wa kile ambacho alikuwa anafanya. Jambo hilo lilimfanya Ngesa ayatumbue macho yake na alikuwa anashangazwa kweli kweli na ujasiri wa huyu mwanamke. Twende sasa Ngesa. Nitajua cha kuzungumza tutakapofika kule. Alikuwa anazungumza vile Davina. Ngesa alipiga gia na safari ya kuelekea uwanja wa ndege ilianza, ambapo tayari walikuwa wameshaona kwenye runinga jinsi watu walivyokuwa wanapigwa risasi na kufa. Ilikuwa ni lazima waende kufanya uokozi wa mamia ya watu ambao walikuwa wamesalia, na hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza kufanya uokozi zaidi ya wao tu basi. Walivyofika katika maeneo ya Kipawa, Bwana Ngesa aliweka gari pembeni na kisha kumwangalia Davina. Pale pale akapigwa roba ya shingo kwa nguvu. Ngesa hakupata hewa, alibinywa mshipa mmoja wa shingo uliomfanya apoteze fahamu zake. Akachukuliwa na kisha kuwekwa nyuma ya buti, buti likafungwa. Davina akaingia nyuma ya usukani na huku alikuwa ni mwenye hasira kama mkizi. Alipiga gia na safari ya kuelekea uwanja wa ndege ilianza, akiwa na usongo wa kumweka Brigadia Jenerali Karanje katika himaya yake bila kutumia nguvu. Davina alikuwa ni mtu mwenye hasira ambazo zilikuwa zimezidi kabisa kipimo. Mpaka mikono yake sasa ilikuwa inatoa jasho na kutetemeka. Japokuwa ilikuwa imeshikilia usukani, lakini bado mikono yake ilikuwa inatetemeka. Picha ya wazazi wake kuuawa katika mbuga za wanyama za Mikumi huko mkoani Morogoro ilikuwa inazidi kupita kichwani mwake muda wote. Alianza kuangalia taswira nzima kama movie kichwani. Alivuta picha namna vile ambavyo alivyopigwa risasi nyingi za vifua na vichwani pia. Akaanza kujilaumu sana kwamba ni kwa nini alikuwa karibu na huyu mtu mbaya miaka yote, Brigadia Karanje, ambapo hapo mwanzo kwake alikuwa ni Mungu mtu, alikuwa anampenda na kumheshimu. Historia ya wazazi wake alipewa na Ngesa, ambaye huyu kipindi cha nyuma walikuwa ni maadui wakubwa kuliko kawaida. Lakini sasa mambo yamekuwa ni kinyume. Macho yake yalikuwa mekundu Davina. Mkono wake mmoja ulikuwa unavuja damu, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kujipiga risasi mwenyewe ili kusudi kuweka uhalisia kwa tukio ambalo anakwenda kulifanya dakika 5 zijazo. Ngesa alikuwa ndani ya buti na alikuwa amezimia, hanafahamu kabisa. Na hiyo ndio ilikuwa ni mbinu ambayo wote waliona kwamba ilikuwa nafaa kwa wakati huo. Gari ambayo Davina alikuwa anaendesha ikatembea na kufika lango la uwanja wa ndege. Hapo sasa alikutana na mwanajeshi mweusi na huku alikuwa ameshikilia shotgun. Akashusha kioo Davina. Oh Davina, vipi? Mwanajeshi huyu alishtuka mara baada ya kuona sura ya Davina ndani ya gari. Hakuwa na habari yoyote na alikuwa anashangaa kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba Davina alikuwa chini ya ulinzi wa usalama wa taifa. Nimekuja kumuona mkuu. Yes, mkuu yupo. Subiri kwanza kidogo. Mwanajeshi huyu alikuwa anazungumza bila kisha kwenda kando kidogo. Alitoa redio upepo na kisha kuzungumza. Mkuu, Davina yuko hapa nje. Mruhusu apite. Kauli hiyo kutokea upande wa pili wa simu ilimfanya huyo mwanajeshi atembee mpaka kwenye gari ya Davina na kisha kumruhusu apite. Kichwani kwake Davina kulikuwa kunapita vitu chungu mzima, na kadri vile ambavyo alikuwa anazidi kusogea mbele ndivyo hasira zake zilikuwa zinazidi kuwa kubwa zaidi. Sasa kifua kilikuwa kinapanda juu na kushuka chini. Japokuwa alikuwa anajitahidi kujizuia, lakini kwake zoezi hilo lilikuwa linaonekana kuwa gumu sana. Kukurupuka na kufanya maamuzi ya ghafla kungemfanya uawe. Hilo alikuwa analijua vizuri kabisa, kwa sababu alikuwa anamjua vizuri Brigadia Jenerali Karanje. Akapaki gari kwenye maegesho, na hapo sasa alipokelewa na baadhi ya wanajeshi ambao walikuwa nje. Wakamsindikiza ndani, na alivyopiga jicho pembeni aliona kulikuwa na watu wengi mateka. Kushoto alikuwa amesimama wanajeshi 8 na huku alikuwa na silaha kali. Mbele walikuwa wamesimama wengine wanajeshi 10. Davina hakuwa amekuja katika eneo hilo kumleta Ngesa peke yake.
Ndani kwa ndani alianza kuhesabia wanajeshi ambao walikuwa ndani ya jengo hilo, na huku alikuwa anapanga mikakati ya kimafia. Alikuwa anawaza jinsi gani ataanza kuwatoka na kuanzisha ambush. Haikuwa ni kazi rahisi hata kidogo, kwa sababu wanajeshi walikuwa wengi kama njugu mawe. Davina. Hiyo ilikuwa ni sauti ya kukwaruza, ilikuwa imetokea nyuma yake. Brigadia Jenerali Karanje ndio alikuwa ametokeza na kutabasamu, akasogea mpaka karibu na kumkumbatia Davina. Karibu sana Davina. Vipi tena mkono? Nilipigwa na risasi wakati nilipokuwa najaribu kutoroka. Sio mbaya sana. Karibu tena Davina, na ninataka ujue wazi kabisa kwamba sisi tunakutegemea sana wewe. Ngesa yuko wapi? Yuko kwenye gari ndani ya buti. Alikuwa anazungumza vile Davina. Pale pale sasa wanajeshi waliokuwa na silaha katika mikono wakaamriwa kwenda kumtoa Ngesa ndani ya gari. Wakamchukua na kisha kumbeba wakambwaga pembeni ya Brigadia Karanje. Mzee Ngesa, mtoto wako huyu hapa. Alikuwa anazungumza vile Brigadia Karanje. Sura ya mzee Robert Ngesa ilikuwa ni ngeni kabisa machoni mwa Davina. Alikuwa hajawahi kabisa kumuona hata siku moja katika maisha yake yote, licha kwamba alikuwa amefanya kazi na Brigadia Karanje kwa miaka mingi. Na huyu hapa anaitwa Davina. Tuko naye. Ni mkakamavu na ni mwanajeshi muhimu sana kwetu. Brigadia Karanje alikuwa anazungumza vile kutoa utambulisho. Robert Ngesa alimwangalia Davina kwa macho makali bila kuzungumza jambo lolote. Akakoki bastora na kisha kumpatia Davina na kisha kuendelea kumtizama tu machoni. Muue. Mpiga risasi. Alikuwa anazungumza pale mzee Robert Ngesa. Davina alihisi kutetemeka. Jambo ambalo alikuwa ameambiwa alifanye pale lilikuwa ni gumu sana kwake. Tayari alikuwa na bastora katika mkono wake na alikuwa ameambiwa kwamba ammalize kabisa Derrick Ngesa ambaye alikuwa pale chini amelala. Kwake kusema kweli kabisa hilo lilikuwa ni jaribu kubwa kupita kiasi. Alimwangalia Ngesa ambaye huyu alikuwa chini tu amelala hana fahamu. Akamwangalia tena mzee Robert Ngesa ambaye hakuonyesha chembechembe yoyote ya utani. Alikuwa anamaanisha kweli kweli kwa kile ambacho alikuwa amezungumza. Nasema kwamba muue, fanya haraka. Mzee Robert alikuwa anaendelea kusisitiza vile. Binti, nasema muue, fanya haraka. Bado mzee Robert Ngesa alikuwa anazidi kusisitiza. Davina bado alikuwa anafikiria afanye kitu gani. Kichwani mwake alihesabia wanajeshi ambao walikuwa mbele yake. Alikuwa anatamani kuwageuzia kibano na kuwapiga risasi wote. Lakini sasa asingeweza kabisa kufanya kama hivyo, kwa sababu wanajeshi walikuwa ni wengi kuliko kawaida na walikuwa wanamtazama yeye tu ili kusudi ampige risasi Ngesa. Mzee Robert Ngesa alichomoa bastora nyingine kutokea kiunoni, akaikoke na kisha kumwekea Davina kichwani. Na hiyo ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba kama atashindwa kufanya tukio hilo, basi kichwa chake kitatobolewa na risasi. Na sio siri. Huo ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa mwanamke huyo jasiri. Ukishindwa kufanya kile ambacho nimekuagiza hapa, basi nitakuwa mimi na nitamuua vile vile Derrick. Maisha yako yako katika mikono yangu binti. Alikuwa anazungumza pale mzee Robert Ngesa. Mdomo wa bastora ulikuwa umegusa paji la uso la Davina, na huku alikuwa anaambiwa maneno hayo ya kutisha kupita kiasi. Inaonekana umeshindwa kumuua, sio? Basi sawa. Mzee Robert Ngesa alikuwa anazungumza vile, kisha kidole chake kilikuwa taratibu kinasogea kwenye trigger, na endapo kingefika tu basi risasi ingechomoka pale pale na ubongo wake wote Davina ungekuwa chini. Na hakukuwa na masiala katika swala hilo. Pale pale sasa Davina akafumba macho, akavuta trigger ili kusudi kummaliza Ngesa pale chini. Mlio wa bastora ya Davina ukasikika kuashiria kwamba ndani hakukuwa na risasi. Hapo ndipo sasa alijua kwamba kumbe alikuwa anajaribiwa tu ili kusudi wampime ujasiri wake. Jasho lilikuwa linamtoka mno Davina. Mzee Robert Ngesa alimpigia makofi Davina kumpongeza, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba tayari alikuwa amemwamini na kwamba yuko katika upande wao. Sasa muamshe Derrick. Nataka kummaliza mimi mwenyewe. Davina, kamata hii bastora, haikuwa na risasi. Nilikuwa na kujaribu tu. Kamera zote ziwe tayari. Amri hiyo ilivyotoka wakafanya kila njia za kumzindua Derrick Ngesa. Ni kweli kabisa walifanikiwa. Alivyofumbua macho yake akiwa chini, sura ya kwanza kuiona mbele yake ilikuwa ni sura ya baba yake mzazi Mzee Robert Ngesa. Hapo ndipo sasa alipoamini kwamba yuko hai wala hakufa kwa ajali ya moto kama ambavyo alikuwa anajua miaka mingi iliyopita. Baba Derrick, ni kwa nini unafanya mambo kama haya baba? Wewe bado ni mtoto mdogo sana kujua haya Derrick. Mnyanyueni juu. Mzee Robert Ngesa alikuwa anazungumza vile. Ni kweli kabisa Ngesa alibebwa mzobe mzobe mara baada ya kauli hiyo ya baba yake. Mara baada ya hapo alipelekwa mbele ya kamera. Baba yake mzazi ndio alikuwa anataka kumuua mtoto wake kwa mikono yake mwenyewe. Baba, hivi ni kweli kabisa unaisaliti nchi yako baba? Unamsaliti rais wako baba? Ni kwa nini lakini unafanya kama hivi? Ni kwa nini unaua watu wasiokuwa na hatia kabisa baba? Derrick alikuwa anauliza vile swali. Rais wako ndio ametaka haya yote Derrick. Na kama angekubali mapema kile ambacho tulikuwa tunahitaji sisi, wala tusingefika huku. Kwa sasa baba, unafikiri kwamba kwa kufanya unyama kama huu ndio rais atakubali? Rais wako ni dhaifu sana Derrick. Nakuchukia sana baba. Piga magoti nikutume kuzimu mwanangu. Mzee Robert Ngesa alikuwa anazungumza vile. Siku zote Ngesa alikuwa anajua kwamba uchungu wa mwanae aujuaye mzazi. Lakini sasa kwa baba yake ilikuwa ni tofauti kabisa na hizo kauli za wahenga, kwa sababu alibadilika na kuwa mwenye roho ya kinyama. Lakini pia mbali na hapo alikuwa amemshikia bastora na alikuwa anataka kumuua kabisa. Mimi siwezi kabisa kufa nikiwa nimepiga magoti baba, hata siku moja. Nitakufa kiume nikiwa nimesimama. Kama unataka kuniua basi niue tu baba. Alikuwa anazungumza vile Derrick. Mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere yalikuwa ni mambo mazito mno. Tukielekea tena upande wa pili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Benjamin alianza kuhisi tumbo la kuharisha lilikuwa linamuuma. Mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea kutokea katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere yalimuogopesha kwa kiasi cha kutosha kabisa, na alikuwa katika chumba kikubwa cha mkutano ambacho kilikuwa na wanasiasa 12, na kila mtu alikuwa anatoa mapendekezo yake. Huyu alikuwa anasema lile na huyu alikuwa anasema hili, ili kusudi kumshauri Mheshimiwa Rais. Ukatokea mvutano mkubwa sana, na ilikuwa ni kidogo ashikane makoti kabisa wapigane. Wewe ni mjinga kabisa wa mwisho. Kwa sasa unaona raha kabisa kuona watu wanauawa kila siku, si ndio? Hapana, sio kama hivyo Samueli. Tatizo wewe unazungumza ovyo tu, sijui umekula maharage ya wapi wewe. Unanitukana sio ndo manake? Nakwambia ukweli Samueli. Waziri mkuu akaja juu na kupiga meza kwa nguvu. Alikuwa anaonyesha kukasirishwa na tusi la makamu wa rais Mheshimiwa Kanyika Zahoro. Ukweli gani ambao unazungumza hapa wakati unanitusi wazi kabisa? Wewe bwege nini? Jamani, punguzeni kwanza jazba. Huyu alikuwa ni waziri wa fedha. Aliwatuliza viongozi wenzake mara baada ya kuona malumbano ya muda mrefu yalikuwa yanaendelea. Kwa sasa jamani, hapa itakuwaje? Mimi naona kwamba ni bora zitumwe chopa hapa, lipigwe bomu, kazi iishe mara moja. Hapo tutakuwa tumemua Brigadia Karanja pamoja na watu wake wote, na habari yao itakuwa imekwisha. Hilo lilikuwa ni wazo kutoka kwa Bwana Boniface Kilwanzinza, na kila mtu alimshangaa kwa nini alikuwa ametoa wazo kama hilo. Hivi umekisikia kweli kile ambacho umezungumza Mheshimiwa Boniface?
Ndiyo, nimetoa mawazo yangu jamani, kwani vibaya? Siku nyingine kama huna hoja ya kutoa mbele za watu basi wewe unakaa kimya tu mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa naomba Ali Lugemu atolewe gerezani kama ambavyo wale watu wanataka. La sivyo naona kabisa kwamba watu wataendelea kufa kila siku kisa tu mtu mmoja. Mkuu wa mkoa Bwana Daudi Bashonga alipendekeza wazo lake kwa Mheshimiwa Rais. Rais Laisi Benjamin alimtazama. Ukaribu wake na yeye ukafanya afikirie wazo hilo mara mbili mbili. Mheshimiwa Daudi, una uhakika kweli na wazo ambalo umetoa? Mheshimiwa Rais alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekata tamaa. Ndio Mheshimiwa Rais, mimi naona tufanye tu hivyo ili kusudi kumaliza mzizi wa fitna. Sawa. Basi fanya utaratibu huo. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile na kisha kikao kiliahirishwa. Tukielekea tena upande wa pili, Bwana Dastan Kioba ama DK kama ambavyo tunapenda kumuita, kwa sasa alikuwa ndani ya chumba kidogo ambacho kilikuwa kimejazwa silaha za moto. Alikuwa anajikoki mwenyewe. Taarifa ambazo alikuwa ameziona kwenye televisheni zilibua hasira za kutaka kwenda kufanya ukombozi. Na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kumuona Ngesa alikuwa amewekwa bastora na ilikuwa ni zamu yake kuuliwa tena na baba yake mzazi Mzee Robert Ngesa. Kwa sasa ilikuwa ni lazima na yeye alipe fadhila kwa kwenda kumwokoa Bwana Ngesa, ingawa hakujua kabisa kama atarejea akiwa salama ama vipi. Dastan, Jennifer alikuwa anaita vile mara baada ya kuingia ndani ya chumba ambacho Dastan alikuwepo. Jambo ambalo alikuwa anataka kulifanya Dastan, hata yeye Jennifer lilimtisha kweli kweli. Una uhakika kweli na ishu ambacho nataka kufanya Dastan? Ndiyo Jennifer. Ngesa aliokoa maisha yangu mimi pamoja na familia yangu siku chache tu zilizopita. Kwa sasa na mimi ni lazima nilipe fadhila kwake. Lakini sasa Jennifer, naomba ubaki na familia yangu. Kama tu itatokea sintorudi mzima. Alikuwa anazungumza vile Dastan na huku alikuwa anapakia silaha za moto ndani ya begi dogo. Risasi, visu, mitutu na mabomu ya machozi pia vilikuwemo. Alichukua kisu kidogo na kisha kuweka ndani ya kiatu. Bastora moja ndogo akaiweka kiunoni. Dastan, nakutakia kila laheri. Jennifer alikuwa anazungumza vile. Maisha yake Bwana Dastan hayakutofautishwa kabisa na mchezo wa kamali, kufa ama kupona. Alitembea kidogo mpaka mlangoni. Jennifer kamsimamisha tena. Dastan, nakutakia kila laheri. Jennifer alikuwa anazungumza vile kisha kusogea karibu na kumkumbatia kwa nguvu, na huku machozi alikuwa anamtoka. Alikuwa anamtakia mafanikio mema, japo alikuwa anajua kabisa kwamba hicho ambacho Dastan alikuwa anakwenda kufanya kilikuwa ni kitu hatari mno katika maisha yake. Dastan mara baada ya kuagana alitoka, na huku alikuwa na begi kubwa mgongoni ambalo lilikuwa na zana za maangamizi. Alitoka nje na kisha kuingia ndani ya gari, akalipiga moto na kisha kuliondoa kwa kasi ya ajabu. Ulikuwa ni mwendo hatari sana ambao Dastan alikuwa anatembea nao, na alikuwa anatakiwa kumwahi Derrick Ngesa kule uwanja wa ndege kabla hajapigwa risasi na baba yake na kufa, japokuwa hakuwa na uhakika kabisa kama atawahi. Hata hivyo pia alikuwa tayari kuokoa roho za mateka wengine ambao walikuwepo pale katika uwanja wa ndege. Badala ya kusimamisha gari katika maeneo ya Kipawa, yeye alipita moja kwa moja na kulingiza gari mafichoni. Ilikuwa ni nyuma ya ukuta mrefu, na kisha alishuka na begi na kutoa darubini ambayo ilikuwa na lenzi kali. Akaiweka machoni na kuangalia usalama. Aliona kulikuwa na wanajeshi wawili walikuwa wanalinda katika ukuta wa nyuma, na huku alikuwa ameshikilia mitutu mikononi. Aliangalia pembeni kushoto na kuona wanajeshi wengine pia. Hapo akaamua kurejea ndani ya gari. Alipoangalia kulia umbali wa mita kama 15 kulikuwa na ukuta mrefu kiasi. Kwa sasa ilikuwa ni lazima apande ukuta ili kusudi azame ndani. Akavaa begi lake mgongoni. Alikuwa kibastora na kisha kuirudisha kiunoni. Kiufupi ni kwamba alikuwa anataka kufanya ukombozi peke yake, na alikuwa anajiita kwamba ni jeshi la mtu mmoja.
Dastan alitembea mpaka kwenye ukuta na kisha kuangalia huku na kule, akarudi chini na kisha kuruka, ambapo mikono yake ilishika ukuta, akajivuta na kisha kuibukia juu. Alitua na kisha kuchoma bastora na kuangalia huku na kule. Alitembea kwa tahadhari kubwa. Mwanajeshi mmoja aliona alikuwa mbele yake na huku alikuwa anawasha sigara. Haraka haraka Dastan alipata wazo. Aliweka bastora yake kiunoni na kisha kuchomoa kisu kirefu, akanyata kama chui mpaka nyuma yake, akamkaba shingoni na kwa nguvu za ajabu akatumbukiza kisu kifuani kwa yule mwanajeshi, na tena katika upande wa kushoto ulipo moyo. Nia yake ilikuwa ni kutumbukiza kisu ndani ya moyo. Jambo hilo alifanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu ndani ya sekunde chache mwanajeshi alikuwa ameaga dunia. Akamvutia pembeni na kisha kuendelea kuchapa mwendo. Hey! Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo ilimshtua Dastan kutokea nyuma yake. Weka mikono yako juu. Sauti hiyo nyuma yake ilikuwa inampatia amri kama hivyo. Hakutaka kabisa kufa kizembe, na ndio maana alikuwa anahitaji kujitetea. Ingawa alikuwa anajua kabisa kutoka mwanzo kwamba ilikuwa ni hatari, lakini sasa alikuwa ameshaamua kufa ama kupona. Ni kwa nini sasa aogope? Alipogeuka Bwana Dastan akarusha teke ambalo lilimpiga mwanajeshi huyu tumboni. Lilikuwa ni kosa la jinai kuyumba, kwa sababu pale pale Dastan akarusha raundi kiki moja, mwanajeshi huyu akadondoka chini. Silaha yake ilikuwa kando. Alivyotaka kuisogelea Dastan akamwahi na akamchoma na kisu cha shingo pale pale. Tukielekea huku ndani ya uwanja wa ndege, kulikuwa na mateka zaidi ya 1500 ambao maisha yao yalikuwa hatarini siku hiyo. Wote ilikuwa ni lazima tu wauawe mmoja baada ya mwingine. Kama tu Rais Lesi Benjamin angeshindwa kumtoa mfungwa ambaye alikuwa anaitwa Ali Lugemo kutoka kwenye magereza ya Segerea ambayo alikuwa amefungwa, ambaye huyu alikuwa anamhitaji kwa udi na uvumba. Kiufupi ni kwamba hali ya amani iliondoka kabisa nchini Tanzania na kila mtu alikuwa ametandwa na hofu ya kifo. Lakini katika watu wote, mwanaume huyu jasiri Dastan Kioba ama DK alikuwa ndani ya huu uwanja akiwa anataka kufanya ukombozi, na ndio maana alikuwa ameingia kimya kimya na kuanza kuwa walinzi mmoja baada ya mwingine ambao walikuwa doria, ambao walikuwa nalinda. Na hilo alifanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu mara baada ya dakika 15 kupita alikuwa ameshadondosha walinzi zaidi ya 6 na akazidi kusonga mbele zaidi kwa tahadhari kubwa sana. Alivyoona kulikuwa na pipa kubwa la mafuta akajificha kwa nyuma. Alichomoa darubini na kisha kuanza kuangaza huku na kule. Kwa mbali aliona bado wanajeshi wapo wengi na walikuwa wanatembea huku na kule kuimarisha ulinzi. Na kwa hakika kabisa kulikuwa na ulinzi mkali kuliko kawaida. Alivyorudisha darubini ndani ya begi, aliendelea tu na safari yake, ambapo mbele alikumbana na uzio wa senyenge na kwa chini ilikuwa imelegea kidogo. Akaivuta kwa juu na kisha kupenya kama paka. Staili ambayo alikuwa ameitumia hapo ilikuwa ni kutambaa chini kama nyoka, kwa sababu kitendo cha kutembea wima kingehatarisha maisha yake. Kwa sasa alizidi kujiburuza kama nyoka mpaka alipofika kabisa karibu na mwanajeshi ambaye alikuwa anazunguka zunguka kulinda usalama. Dastan alipiga mluzi ili kusudi kumzubaisha huyo mwanajeshi ambaye alikuwa anaonekana ameganda tu. Akatazama huku na kule, akaweka mtoto wake vizuri. Kupambana na wanajeshi haikuwa ni kazi ndogo. Dastan alikuwa anatumia akili nyingi kweli kweli, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba hawa watu walikuwa na mafunzo makali, na ndio maana alitulia kidogo nyuma ya gari kubwa la mizigo na kisha akapiga tena mluzi. Mwanajeshi alianza kusogea taratibu pale ambapo aliposikia mluzi ulikuwa umepigwa. Dastan kwa tahadhari alizunguka katika upande wa pili, yaani alikuwa nyuma ya huyo mwanajeshi, na kwa kasi akachomoa kisu na kisha kwenda kukikita shingoni kwa huyo mwanajeshi. Mwanajeshi alikuwa anakata roho na huku alikuwa ameziba mdomo. Alikuwa anakwenda chini taratibu. Mara baada ya hapo sasa Dastan akachomoa kisu. Alivyotaka kugeuka, alihisi alikuwa amepigwa na kitu kizito usoni. Kabla hata hajakaa sawa, akatulizwa na teke la kifuani pale pale na kudondoka chini. Alikuwa ni mwanajeshi mrefu futi nyingi kwenda juu na alikuwa ni mweusi ti. Ndiyo alikuwa anapambana naye bwana Dastan. Dastan aliposimama alipigwa ngumi ya pua. Alivyoona ngumi nyingine ilikuwa inakuja, Aliinama na kisha ngumi ilipita hewani. Alivyoinuka akatupa ngumi iliyomfikia mjida huyu kidevuni. Pale pale sasa alichomwa bastora, lakini ikapigwa teki ikadondoka kando. Akavutwa na kisha kupigwa kifuti cha tumbo. Wakati anayumba akatulizwa na teke la shingoni, akadondoka chali kama mjusi mtini. Mwanajeshi akakoki bastora. Wewe ni nani? Dastani hatimaye alikuwa anaulizwa vile swali. Kilichoendelea hapa tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa Davina. Mimi naitwa Felix Mwenda.